J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Lao la kiungo na kwenye defense, na ndio maana Singida wamecreate nafasi ambazo wamezipoteza. Unaweza kukumbuka nafasi like aliyopata Meddie Kagere akamwekea Kazadi, lakini communication ikawa ni mbovu. Kuna nafasi alipata Kagere peke yake. Kwa hiyo kama unaruhusu mtu anatengeneza nafasi dhidi yako, manake unampa nafasi ya kukudhuru, na kule kimataifa watu ni bora, one chance one goal, unaweza ukafungwa. Kwa hiyo Simba moja kwamba wameperform vizuri dhidi ya Singida ambayo ilikuwa na magepu mengi na walikuwa bora kuliko Singida. Wanahitaji kuimprove namna ya kujilinda, kwa sababu kwenye football hakuna kitu rahisi kuifunga timu inayoshambulia. Timu inayoattack ni rahisi kuifunga, na Simba alikuwa na attack muda mrefu, lakini transition ya Singida wakipress na wakaamua kukimbia kutokea nyuma, walikuwa wana create nafasi. Kwa hiyo Simba wanabidi wafanye improvement katika eneo la ulinzi, wahakikishe wanazuia mianya na wanatakiwa hakikisha wanapo attack wako makini sana kuhakikisha kumonta zile movements za wapinzani, kwa sababu hakuna hatari kubwa kama mpinzani wako akiwa, yani wewe ukiwa na mpira ndo hatari, mpinzani anaweza kumark kwamba umeachia wapi nafasi. Kwa hiyo Simba wanatakiwa warudi kwenye kiwanja cha mazoezi wa improve makosa yale ambayo wanayafanya katika huu mchezo, ili wakienda kucheza na Horoya ya Guinea wasije wakafanya makosa kama, kwa sababu Champions League utaadhibiwa ukifanya mzaha kama ule.
BARAKA Mpenja, hii ni mechi ya pili ya kocha Robertinho katika ligi kuu.
Naam.
Mechi ya FA ya kuwepo alikuwa Mgunda, lakini mechi yake ya kwanza ilikuwa dhidi ya Mbeya City ambao walipata ushindi.
Naam.
Lakini muda kama huu Simba akiwa amepata ushindi na alama tatu, kelele zilikuwa nyingi sana kwa mashabiki. Kwa nini kamtoa Chama? Chama alitakiwa acheze. Walikuwa hawajaridhishwa pasipokuwa wameshinda. Leo Chama amecheza, wamepata ushindi mnono.
Kamaliza 90.
Vipi unadhani kapewa maagizo kocha baada ya zile kelele, bwana huyu kigusa ni kipenzi cha watu?
Sidhani kama amepewa maagizo. Unajua Roberto Oliveira, Robertinho ni professional coach na wenzetu wako very strict na wanajua namna ya kumanage team, kwamba unatakiwa control dressing room, lakini pia unatakiwa kumanage hisia za mashabiki na hisia za viongozi. Kwenye timu kuna wachezaji vipenzi, au sio? Simba mchezaji wao kipenzi ni Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, na wanavyomuona anacheza, of course wana enjoy kumuona anacheza kwa sababu brain yake ya mpira ni kubwa, ana funguo miguuni mwake na amekuwa akisaidia Simba inapokwama. Mechi na Mbeya City alimtoa mapema na maneno yalikuwa mengi kama mnavyosema, na kila mtu alizungumza lake na Simba hawakufurahi. Na leo amecheza dakika zote 90 na amecheza vizuri, kila mtu ameona, amewafurahisha wana Simba, wamekaanga chips sana, wameenjoy na nafikiri wamemaliza rasmi ule mgogoro na Robertinho, amewasuuza mioyo yao, hawana tena visokorokwinyo. Na of course dakika zile 10 za mwisho, 5 za mwisho, Simba wali relax, wakaamua kuwaburudisha mashabiki. Muda wote watu wanashangilia kama wanahitaji dakika ziongezwe. Toka Robertinho amekuja, nadhani hii ni performance kubwa zaidi kuishuhudia, na ndio maana baada ya dakika 90 kumalizika amekwenda kuwahagi wachezaji wengi wa Simba, ameenda kwa Chama, amekwenda kwa Baleke, amekwenda kwa John Bocco na amewapongeza kwa performance nzuri, na nafikiri kila mwana Simba ameenjoy kuona kiwango ambacho hawajakiona kwa siku kadhaa sasa.
Kwa namna ambavyo unaona Simba ilivyocheza dhidi ya Mbeya City, dakika chache na Chama, baadaye Chama akatoka, na ambavyo amecheza dhidi ya Singida dakika zote 90. Unadhani mwalimu alikosea kumtoa Chama kipindi kile?
Unajua sijui kwa nini alimtoa dhidi ya Mbeya City. Unajua makocha wana tafsiri zao, lakini baadaye zilitoka taarifa kwamba labda Mwamba Lusaka hakuwa fit, alipata flu siku ile, I'm not sure, lakini Simba walisema hakuwa sawa, na Juma Mgunda alisema aliumwa siku ile, walimlazimisha kucheza kwa dakika zile, hakuwa fit. Sasa kwa nini alimtoa Robertinho anaweza kajua. Mimi ukiniambia alikuwa sahihi sifahamu, lakini ninachokijua wana Simba walikwazika na hawakufurahi, lakini kocha Aliwaonyesha kwamba anaweza akamtoa Chama na wakapata matokeo na walishinda, na of course walishinda, na benchi walilalamika sana kwamba tumeshinda, lakini kwa ujanja ujanja, football haikuwa nzuri. Na shida ya Simba na mashabiki wake ni moja, they don't care kama wameshinda. Yaani Simba ndio wako hivyo, shinda mpira mzuri wanafurahi, shinda timu imecheza vibaya wanakasirika kwamba sisi sio shida zetu sisi sio kwamba tuje uwanjani tuone mpira mbovu wa butua butua. Kwa hiyo wanapomuona Chama anacheza kwa kiwango kizuri wanafurahi, na kusema alikosea kumtoa sidhani, kocha ndo anajua kwa nini alimtoa na sababu anazijua yeye, au vipi bwana? Kwa hiyo usinigombanishe bwana, usinilete.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.